Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana kwenye media yako pendwa ili kuweza kupata habari ambazo zinazojiri na zinazojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau nzima pande nzima za siasa. Naweza kukujuza hivyo, lakini kitu cha pekee ambacho unaweza kuungana nami basi ni kuweza kusubscribe na kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media, ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ya habari ambayo inakujuza na kuhabarisha na kuelimisha, lakini pia inakuburudisha kweli kweli kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo hii kwenye entertainment na tua vema pale CMG na kutana na Darassa ambaye bwana anapika albamu yake na albamu yake imeweza kuwa tayari bado tu kuachiwa siku ya tarehe 7 mwezi wa pili 2025, lakini hivi sasa ameweza kuachia playlist. Je, unataka kujua ni wasanii gani ambao wapo kwenye albamu ya Darassa? Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho niweze kukutambulisha, lakini pia kuweza kujuza albamu hii inaitwa jina gani, lakini pia na wasanii gani wakubwa ambao wapo kwenye albamu ya Darassa ya sasa hivi yenyewe inaitwa Take Away the Pain. Wenyewe wanakuambia hii ni tiba mbadala, tiba mbadala yenyewe ya kiburudani, basi anatuachia Darassa. Basi usisahau kusubscribe, like na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari ambayo inakujia hapa hapa Aggrey Media kupitia YouTube channel yetu. Lakini moja kwa moja usiondoke, nitarudi na kuweza kujuza kile kitu ambacho ameweza kutuandalia Darassa kwenye albamu yake kali ambayo inatarajiwa kuzinduliwa siku ya tarehe 7 mwezi wa pili 2025. On to the next one, natua pale CMG na kutana na mtaalamu wa hip hop anaitwa Darassa bwana, ameweza kuitambulisha playlist ya nyimbo zake kali kwenye albamu yake mpya inaitwa Take Away the Pain. Hii ni tiba mbadala ya kiburudani ambayo anatarajia kuweza kuizindua siku ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025. Lakini kwenye albamu hii bwana imemake headline, lakini pia imeweza kutengenezwa na watu wengi kweli kweli, lakini pia ikiweza kuhusishwa na wasanii wakubwa sana kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini ngoma yake ya kwanza kwenye albamu yake itakuwa inaitwa Sipping Waves Smoking Life. Sipping Waves Smoking Life. Unaweza kuona ni ngoma fulani hivi ya kibabe kweli kweli ambayo Darassa anaweza kuandalia. Lakini ngoma yake ya pili ambayo kwenye playlist ambayo anaweza kuitaja ni inaitwa Wolo. Inaitwa Wolo. Lakini ngoma ya tatu inaitwa Pull Up ambayo amemshirikisha Kondela. Huyu Kondela bwana ni msanii anayechipukia lakini pia akitokea katika pande za nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ngoma ya nne inaitwa Breakdown. Breakdown bwana ameweza kumshirikisha Mfalme King Saleh Kiba Ali Kiba akiweza kushikilia kwa nafasi yake ya nne kwenye playlist ya albamu mpya ya Darassa ikiwa inaitwa Breaking Down. Lakini ngoma ya tano inaitwa Barabara. Barabara bwana, hii ni Barabara. Ngoma hiyo ya tano. Lakini ngoma ya sita Mazoea bwana, ile Mazoea ambayo alifanya na Harmonize basi ameweza kuiweka kwenye Take Away the Pain. Ameweza kutuwekea Mazoea. Basi unaweza kusema ni ngoma kali kweli kweli ambayo imeweza kumake headline kwa siku hizi za hivi karibuni, lakini pia ikifanya vyema kwenye digital platform zote za hapa ulimwenguni. Lakini ngoma ya saba inaitwa Love is Crazy. Lakini bwana ameweza kuwashirikisha watu watatu, watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Zaki Brown, lakini pia Kondela ameweza kumpa tena wakati mzuri tena. Hawa jamaa wameweza kutokea CMG. Lakini ngoma ya nane inaitwa Romeo zidi ya Zuchu. Romeo bwana mnaikumbuka bwana, ni ngoma ile ambayo ilifanywa na Zuchu, basi ameweza kuiweka humu na kuweza kupita nayo katika album yake The Take Away the Pain. Lakini ngoma yake ya tisa inaitwa Lock of My Heart. Lock of My Heart. Hii bwana ameweza kufanya nayo vijana wake bwana Zaki Brown na Kondela, hao wote kutoka CMG. Lakini ngoma ya 10 inaitwa Looking for Love. Looking for Love. Huyu bwana amefanya na mtaalamu wa matashtiti mwenyewe anaitwa Mbosso Khan Mshedede. Huyu bwana ni Mwarabu, ni Mwindi kutoka pale zima pale za Kibiti, akitokea kwenye lebo ya WCB. Lakini kuna tetesi bwana anaweza kaondoka bwana, anaweza kajitimkia sehemu nyingine akiwa solo artist. Kwa hiyo naye pia amepewa heshima kubwa sana kwenye ngoma ya 10 kwenye albamu Take Away the Pain ikiwa inaitwa Looking for Love. Lakini ngoma ya 11 inaitwa Down for You. Down for You bwana ameweza kumshirikisha msanii mkubwa kweli kweli kutoka pale pande zima za Kenya 254, anaitwa Bien. Bien bwana ukimpa collab tu kwenye swala chorus, jamaa anapita nayo kama ilivyo. Nakumbuka bwana ngoma kama ya Mario ameweza kupita nayo kama upepo hivi. Lakini kuna ngoma ya 12 anakuambia hivi tulia na mimi, amemshirikisha bwana Jay Melody, mtaalamu mwenyewe wa Melody. Akitoa Melody basi wadada wote wanapiga kelele. Basi ngoma ya 12 ameweza kumpa shavu Jay Melody. Lakini ngoma ya 13 anasema sina pressure. Hii jana ameweza kumpa shavu bidada kutoka kule 254 Kenya anaitwa Jovia. Jovia bwana unakumbuka aliyofanya collab na Mario, basi nenda kaifuatilie, ni ngoma kali sana ameweza kumshirikisha Mario. Lakini hapa kuna Darassa ameweza kumpa shavu katika ngoma ya 13 inaitwa sina pressure. Lakini ngoma ya 14 ndio Chaneli.
Jamaa anaendelea kutengeneza chaneli bwana kwenye ngoma yake ya 14 inaitwa Chaneli, lakini ngoma ya 15 ambayo ni ya mwisho inaitwa Reasonable Money. Jamaa anaitwa Reasonable Money, ni mtu ambaye ni Reasonable Money. Kwa hiyo unaweza kuona ni ngoma 15, lakini kuna ile inaitwa bonus track. Bonus track bwana, intro inaitwa Take Away the Pain. Hii ndio inaitwa intro, lakini bonus track katika albamu yake Take Away the Pain. Wenyewe anakuambia tiba mbadala ya kiburudani inakuja siku ya tarehe 7 mwezi wa pili. Lakini hizi ngoma zote zimetayarishwa na watayarishaji wa muziki. Hapa nazungumzia maproducer kama vile Kaniba Kleta, lakini pia Kapipo Beast, lakini pia bila kusahau Fox Medit, Troni, S2 Kizi, Element, lakini pia bila kumsahau Aba Process. Unaweza kuona bwana CMG wameweza kushirikiana vyema na watayarishaji wa kimuziki ili kuweza kufanya mambo yawe makali kweli kweli. Lakini mixing ameweza kuweka The Mixing Killer. Nakumbuka bwana The Mixing Killer ni mtu mmoja ambaye anapiga kweli kweli zile mixing akichana vikali bila na Liza kutoka pale label ya WCB. Kwanza kuona ni albamu nyingine hiyo ya Darassa, ukichukulia mbali kwa miaka iliyopita miwili hivi aliweza kuachia albamu inaitwa Slave Become a King, lakini sasa hivi anakuambia Take Away the Pain. Unajua bwana majina ya hip hop bwana ni majina ambayo kama yanamgusa mtu hivi, lakini ndio hivyo, yani mambo yanaenda hivyo hivyo bwana. Mimi kwa leo bwana naweza nikoishia hapo bwana, mtaalamu mwenyewe wa muziki wa burudani, wanakuambia muziki wa taratibu hip hop fulani hivi ukisikiliza hivi basi unaweza kusema kama unaweza kusikiliza na Bongo Flava hivi. Kwa leo mimi sina la ziada, usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kujuza kile ambacho kinajiri kwa CMG kupitia Darassa, lakini pia kwa wasanii wengine. Tukutane wakati mwingine, bye bye.